Habari msikilizaji, na karibu katika kipindi cha mwanasheria wetu. Uko na mimi Johnson Yesaya ambaye ni mwanasheria kutoka Taasisi ya Sheria ya Jungu la Sheria Tanzania. Ofisi zetu ziko Mikocheni, Dar es Salaam, na kwa masuala yote ya kisheria unaweza kuwasiliana nasi kwa namba 0628729934. Namba yetu ni 0628729934. Lakini pia unaweza kutufuata katika mitandao ya kijamii, mitandao yote ya kijamii kwa jina la Jungu la Sheria Tanzania. Utapata maudhui yetu mengi ambayo yanawekwa huko kila wakati. Sasa katika kipindi chetu cha leo tutazungumzia kuhusu dhamana. Sasa katika kuzungumzia dhamana tutaanza kwa kufahamu kwanza dhamana ni nini, yaani maana yake ya kiujumla, lakini pia tutafahamu dhamana ina msingi wa dhamana ni nini. Yaani tutafahamu je, katiba inasema nini kuhusu au inasema nini ambacho kina uhusiano na haki hii ya kupata dhamana. Lakini tutafahamu aina za dhamana. Hapo katika aina tutaangalia dhamana ya polisi na tutaangalia dhamana ambayo inatolewa mahakamani. Lakini pia tutaangalia vigezo vya kupata dhamana au yale mambo ya kiujumla ambayo polisi au mahakama inazingatia wakati wa kutoa dhamana, au mambo ambayo polisi au mahakama inayatumia kama kigezo kwa ajili ya kuweza kutoa dhamana. Lakini pia tutaangalia makosa yasiyodhaminika. Sheria zetu za Tanzania zina makosa mengi na makosa mbalimbali. Lakini kuna makosa baadhi ambayo yametajwa katika sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambayo makosa hayo hayana dhamana, kwamba mtu akiwa anashtakiwa kwa makosa hayo basi dhamana inakuwa imefungwa, kwamba hawezi kuomba na akapewa dhamana. Lakini pia tutaangalia vigezo au sababu ambazo zinaweza zikafanya mtuhumiwa au mfungwa akanyimwa dhamana. Lakini mwisho kabisa katika kuhitimisha tutaangalia masharti ya ziada ambayo anapewa mtuhumiwa au mfungwa baada ya kuwa amepewa dhamana, masharti ambayo yanaambatana na ile dhamana aliyopewa. Sasa moja kwa moja bila kupoteza wakati, tuanze moja kwa moja kwa kufahamu nini maana ya dhamana. Sasa dhamana hii ni ruhusa au ni kuachiwa huru kwa mtuhumiwa au mfungwa kwa kipindi fulani ambapo kesi yake au jambo lake linapokuwa pengine mahakamani au kama bado yuko kituo cha polisi, ili aweze kuendelea kushughulikia lile jambo akiwa nje, akiwa kama raia, kwamba anaachiwa kutoka katika mikono ya polisi au kutoka mahakamani, anarudi uraiani kwa ajili ya kuendelea kushughulikia lile jambo lake, lakini akiwa huru, akiwa hayupo katika mikono ya polisi au akiwa hayupo gerezani. Hapo umeona nimetumia maneno akiwa mahakamani au akiwa polisi, ni kwa sababu kuna aina mbalimbali za dhamana ambazo nitazieleza muda mfupi ujao ili uweze kutofautisha na ujue kwa nini mwanzo nilikuwa nikitumia haya maneno kwamba mtuhumiwa akiwa polisi au akiwa mahakamani. Sasa moja kwa moja baada ya kuwa tumejua maana ya dhamana ni nini, tuhamie sasa tuzijue aina za dhamana. Na kabla ya sijaenda kwenye aina za dhamana, tufahamu kwamba dhamana ni haki na msingi wake upo katika ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ambayo ni ibara ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ibara hiyo inasema ni marufuku kwa mtu aliyeshtakiwa kwa kosa la jinai kutendewa kama mtu mwenye kosa hilo mpaka itakapothibitika kuwa anayo hatia ya kutenda kosa hilo. Tafsiri ya ibara hiyo ni kwamba sheria zinamlinda mtuhumiwa au mtu ambaye bado au mfungwa ambaye bado anatafuta haki zake fulani, Kwamba asianze kufanyiwa kama mtu tayari ambaye ameshakutwa na hatia wakati bado hajakutwa na hatia mahakamani. Kwamba mtu kama bado ni mtuhumiwa wa kosa fulani hatakiwi kuanza kupewa treatment au hatakiwi kuanza kutendewa kama tayari ameshahukumiwa na mahakama wakati bado tu ni mtuhumiwa na anaweza kurudi uraiani kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo msingi wa dhamana unatoka katika ibara hiyo ya 13(6) ibara ndogo ya B ambayo inatoa haki hiyo kwamba mtu asianze kutendewa kama ameshakuwa mfungwa wakati bado ni mtuhumiwa tu. Sasa moja kwa moja tuhame sasa kutoka katika maana ya dhamana na huo msingi wa dhamana, lakini tuje sasa katika aina za dhamana. Dhamana ina aina mbili ambazo ni aina zinafahamika zaidi kwamba kuna aina mbili za dhamana. Moja, kuna dhamana ambayo ni dhamana ya polisi, lakini kuna dhamana nyingine ambayo ni dhamana inayotolewa mahakamani. Sasa mtu anaweza akapewa dhamana akiwa polisi au akiwa mahakamani. Inategemea mazingira ambayo nitayaeleza. Endapo mtuhumiwa amekamatwa, labda ametuhumiwa kwa kosa fulani na akawa amekamatwa na askari, na mtu huyo labda amefikishwa katika kituo fulani cha polisi, na polisi baada ya kuwa wamejiridhisha kwamba je, mtu huyo ametenda hilo kosa au hajatenda hilo kosa, au pengine bado wanaendelea kukusanya ushahidi na wamejiridhisha kwamba labda mtu huyo si mtu hatari, yani si mtu ambaye anaweza akahatarisha usalama wa jamii, au labda si mtu ambaye anaweza akaingilia kesi au akaingilia ushahidi kwa namna yoyote. Basi baada ya kujiridhisha na hayo mambo, wanaweza wakampa mtuhumiwa waliyemkamata wakampa dhamana, yani wakamwachia akarudi uraiani, lakini wakampa masharti ya kwamba ataendelea kufika katika kituo cha polisi anapokuwa anahitajika. Sasa hiyo ndio inayoitwa dhamana ya polisi. Aina ya kwanza ya dhamana ni dhamana ambayo inaweza ikatolewa katika kituo cha polisi ambapo mtuhumiwa anakuwa amepelekwa. Lakini tuna aina ya pili ya dhamana ambayo hii ni dhamana ambayo mtu anaweza akapewa au mtuhumiwa anaweza akapewa akiwa mahakamani. Sasa dhamana hii inakuwaje? Pale ambapo mtuhumiwa alikamatwa akafikishwa polisi, ushahidi wake ukawa umekamilika na jalada la mashtaka likawa limeandaliwa na mtu huyo akawa amefunguliwa kesi katika mahakama ambayo ina nguvu ya kusikiliza hilo kosa lake alilohukumiwa nalo, basi pale mahakamani wakati kesi inaendelea, kwa sababu kesi haiwezi kuisha siku moja. Kesi ni mlolongo wa matukio mengi, kusikiliza ushahidi, mashahidi pia kufanyiwa kitu kinaitwa cross examination au re-examination. Kwa hiyo masuala hayo yote yanapelekea kesi kuwa ni mlolongo wa muda mrefu, yaani mashahidi kuhojiwa na hatua zingine. Sasa kwa kuwa kesi haichukui siku chache, basi mtuhumiwa yule ambaye anatuhumiwa na kosa fulani akiwa tayari ameshasomewa mashtaka yake, labda amekataa na bado wapo katika hatua zingine za kusikiliza mashahidi, basi mtuhumiwa huyo anaweza akaomba dhamana kwa njia ya mdomo kwa yule hakimu au kwa jaji, inategemea na kesi iko wapi. Ataomba kwa hakimu kama kesi iko hizi mahakama za huku chini, lakini kama ni mahakama kuu, maana yake wasikilizaji wa mashauri katika mahakama kuu ni majaji, sio mahakimu. Kwa hiyo ataomba dhamana kwa njia ya mdomo au kwa njia ya maandishi. Njia hizi zote mbili zinaruhusiwa kisheria, na akishaomba dhamana, basi mtu huyo atapatiwa dhamana husika baada ya kuwa mahakama pia imejiridhisha kwamba mtu huyo si hatari katika jamii, haonekani kuwa na nia labda ya kukimbia, kuruka hiyo dhamana, na haonekani kwamba anaweza akaingilia maslahi ya umma. Kwa hiyo baada ya kuwa wameangalia sababu nyingi ambazo pia nitazieleza kwa upana huko mbele, basi mahakama itampa mtu huyo dhamana. Sasa baada ya kuwa tumekamilisha kuzifahamu aina za dhamana, tuhamie sasa katika kipengele kingine ambapo tutaongelea vigezo vya kupata dhamana au masharti ambayo yanazingatiwa na polisi ikiwa ni dhamana ya polisi au mahakama ikiwa ni dhamana ya mahakamani, mambo wanayoyazingatia ili kuweza kuitoa hiyo dhamana husika. Sasa moja kwa moja, ili mtuhumiwa aweze kupata dhamana katika kosa fulani alilolifanya, kigezo cha kwanza kabisa ambacho mahakama au polisi inazingatia, je, kosa husika ambalo huyo mshtakiwa anatuhumiwa nalo au anashtakiwa nalo, je, kosa hilo linadhaminika? Na kujiridhisha kwa kuangalia, je, kosa hilo lipo katika orodha ya makosa ambayo hayadhaminiki. Sasa msikilizaji wetu, kifungu cha 148(5) kifungu kidogo cha a cha sheria inayoitwa Sheria ya Mwenendo wa Makosa ya Jinai, kifungu hicho kimeorodhesha makosa kadhaa ambayo makosa hayo hayadhaminiki, kwamba mtu anapokuwa ametuhumiwa na makosa hayo haruhusiwi kisheria kuomba dhamana katika namna yoyote, na atalazimika kuendelea kukaa pengine ni mahabusu kwa kipindi chote hicho mpaka shauri lake au kesi yake hiyo itakapokwisha. Kwamba kosa hilo haliruhusu mtu kuachiwa huru, kupewa ule uhuru, lakini awe anakuja kuhudhuria kesi, lakini kosa hilo linamlazimu mtu huyo kukaa rumande au kukaa mahabusu kwa kipindi chote mpaka kesi yake itakapoamua, pengine kuachiwa huru au kukutwa na hatia na kufungwa. Sasa makosa hayo ambayo yametajwa na sheria kuwa ni makosa yasiyodhaminika ni kama haya yafuatayo. Moja ni mauaji. Kosa la mauaji ni kosa ambalo halidhaminiki. Na labda kwa mtu ambaye hafahamu mauaji ni nini, mauaji ni kusababisha kifo. Inawezekana labda kwa kujeruhi, kwa kupiga, kwa kutilia sumu au kwa kufanya kitendo chochote ambacho kinakatisha uhai wa binadamu mwingine bila uhalali wa kisheria wa kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kusababisha kifo au mauaji. Kwa hiyo kosa hilo halidhaminiwi na limetajwa moja kwa moja kwamba ni kosa lisilodhaminika. Kwa hiyo hata mtu akiomba dhamana hataweza kupata dhamana kwa sababu kosa hilo halidhaminiki. Kosa hilo limetajwa katika kifungu cha 196 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 na adhabu zake zimetajwa katika kifungu cha 195 cha sheria hiyo. Kumradhi, kifungu cha 195 kifungu cha 196 ndicho kinachotaja kosa hili la mauaji na kifungu cha 197 ndicho kinachotoa adhabu ya kosa hilo la mauaji. Lakini makosa mengine ambayo hayadhaminiki ni kosa la uhaini. Sasa msikilizaji, uhaini ni kosa hilo nililokuambia pia limetajwa katika orodha ya makosa yasiyodhaminika, na uhaini ni kosa ambalo lipo katika kanuni ya adhabu kifungu namba 39(1). Uhaini ni kosa ambalo linahusisha kufanya uasi dhidi ya serikali au dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kujaribu kumuua rais au kumuua rais wa nchi, lakini pia kuanzisha vita dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kosa hilo limetajwa katika kifungu hicho, lakini pia limetajwa katika ibara ya 28 ya katiba kuwa ndilo kosa kubwa kabisa katika makosa yote katika sheria zote za Tanzania. Kosa la uhaini ndilo kosa kubwa ambalo pia adhabu yake ni kifo. Kwa hiyo hilo ni kosa la pili ambalo mtu akishtakiwa nalo basi hawezi kuwa na nafasi yoyote ya kupewa dhamana. Kosa lingine ambalo mtu akishtakiwa nalo hawezi kupewa dhamana ni kosa la ujambazi au unyang'anyi wa kutumia silaha. Sasa unyang'anyi wa kutumia silaha ni nini?
Unyang'anyi wa kutumia silaha ni uhalifu au wizi unaofanyika wakati huo wale wezi au wale wanaotekeleza tukio hilo wakiwa wamebeba silaha, silaha yoyote, silaha ya moto, silaha ya jadi, ila ni silaha, kwamba ni tukio ambalo linafanyika kwa kutumia nguvu ya silaha, kwamba watu wanapovamia sehemu wakiwa labda na bunduki wakafanya uhalifu wa kuiba, basi watu wao wanakuwa wamefanya kosa hilo la unyang'anyi wa kutumia silaha. Na kosa hilo pia ni kati ya makosa yasiyodhaminika. Kwa hiyo mtu anapokuwa anashtakiwa na hilo kosa la wizi au unyang'anyi wa kutumia silaha, basi hawezi kupewa dhamana kabisa. Lakini kuna makosa kama kosa la ulawiti, lakini kuna makosa yanayohusiana na usambazaji wa madawa ya kulevya kwa kiwango kikubwa, yani usambazaji wa madawa ya kulevya kwa ambayo yana uzito mkubwa, ambayo yanakuwa yanafanyika maalum kwa ajili ya kibiashara. Yani mtu anapokutwa na mzigo mkubwa sana wa dawa za kulevya ambao kwa tafsiri ya kawaida inakuwa inaonekana ni kwa ajili ya kuuzwa, basi mtu huyo anaangukia katika hayo makosa ambayo hayadhaminiki. Lakini makosa mengine ni kama ugaidi, ambapo ugaidi pia ni sehemu ya makosa ambayo hayana dhamana. Na ugaidi, msikilizaji wa kipindi cha Mwanasheria Wetu, ni kufanya shambulio katika ofisi za serikali, labda kulipua au labda kuteka labda viongozi na kuagiza labda serikali ifanye jambo fulani. Kwa hiyo makosa hayo yote yanaangukia katika ugaidi na yametajwa katika sheria dhidi ya ugaidi, na ni makosa makubwa ambayo mtu anapokuwa ameyafanya basi hawezi kupata dhamana. Lakini makosa mengine ambayo hayana dhamana ni utakatishaji fedha, ambapo utakatishaji fedha ni kujipatia fedha kwa njia haramu, lakini pia kujaribu kuzitumia fedha hizo au kuzihalalisha fedha hizo kwa kuzipitisha katika njia halali za kifedha ili fedha hizo zionekane kuwa ni halali. Nitakupa mfano, msikilizaji wa kipindi cha Mwanasheria Wetu, kwamba utakatishaji wa fedha unamaanisha nini? Kwa mfano, mtu ambaye kajipatia pesa labda kwa kufanya wizi wa mali za umma, ambapo wizi wa mali za umma ni kosa kisheria, au amejipatia fedha nyingi kupitia labda kupokea rushwa, ambayo rushwa ni kosa kisheria. Sasa anapokuwa amejipatia zile fedha, mtu huyo ili kuepuka mkono wa sheria, ili kuepuka kufuatiliwa kwamba chanzo cha fedha zake ni nini, na kuepuka kuingia katika makosa ya jinai, mtu huyo anaamua kuziwekeza fedha hizo labda kwa kununua labda nyumba au kwa kununua gari au kwa kuanzisha labda biashara fulani kubwa na kuonyesha kwamba fedha hizo anazipata kupitia biashara hiyo. Kwa hiyo makosa hayo yote, vitu hivyo vyote anavyovifanya mtu huyo, inakuwa ni sehemu ya kutakatisha pesa haramu ili ionekane kwamba ni pesa halali iliyopatikana kihalali. Sasa mtu anapokuwa amekamatwa na ameshtakiwa kwa makosa hayo ya utakatishaji fedha, basi mtu huyo hawezi kupewa dhamana. Kwa hiyo ataendelea kukaa kama ni mahabusu mpaka shauri lake litakapokuwa limeisha. Lakini kosa la mwisho ambalo pia mtu hawezi kupewa dhamana ni biashara ya kuuza watu, kwamba kama mtu amekamatwa kwa kosa la kusafirisha watu kuwatoa nchi moja kuwapeleka nchi nyingine kwa ajili ya kuwauza au kuwatumia katika biashara fulani labda ya uchangudoa na kadhalika, basi makosa hayo au kosa hilo linakuwa halina dhamana. Sasa msikilizaji, uendelee kukumbuka kwamba hapo bado tupo katika vigezo vya kupata dhamana au masharti ambayo yanaweza yakazingatiwa wakati wa kutoa dhamana. Na sharti la kwanza nikasema ni kwanza kosa liwe linadhaminika, na nikakutajia hayo makosa niliyoyaorodhesha hapo yasiyodhaminika. Kwa hiyo hapo bado tupo kwenye kigezo cha kwanza kosa liwe linadhaminika.
Sasa kigezo cha pili au sharti la pili ambalo linazingatiwa polisi au mahakamani kwa ajili ya mtuhumiwa kupata dhamana ni kuangalia kama mwendesha mashtaka wa serikali ameweka zuio kwa njia ya maandishi kuzuia polisi au kuzuia mahakama kutoa dhamana. Sasa huyu mwendesha mashtaka wa serikali amepewa nguvu ya kisheria kwamba endapo kuna mtuhumiwa amekamatwa na yuko polisi, yeye huyu mwendesha mashtaka wa serikali kupitia maandishi anaweza akaandika akatoa taarifa kwenye kituo cha polisi kwamba mtu fulani bini fulani asipewe dhamana kutokana na sababu ambayo kisheria sababu hiyo ni anaweza akahatarisha labda maslahi ya